Hamjambo wote huko Dar es Salaam, hamjambo? Na hapa hamjambo? Ninajisikia fahari sana kuwa hapa kwa sababu Mungu anatulinda, anatujalia. Na kama unajisikia furaha, mshike mkono jirani yako, mwambie Uncle B anakusalimu. Amesemaje? Amekubali? Unajua kuna watu wana hasira, hawana furaha. Wakati fulani hufurahi na watu wengine, lakini wengine hawafurahi pamoja nao. Mimi najaribu kujiuliza, je, tabia yako hapo ulipo ndiyo tabia yako kila mahali? Ndiyo tabia yako halisi? Yaani ukiwa kanisani uko hivyo na nyumbani upo hivyo, au unabadilika? Kama unatafakari, sasa tuombe. Mungu wetu, leo tuna somo zuri linabainisha vizuri wale ambao ni ndumila kuwili. Leo tunajifunza juu ya uso wako jangwani. Utufunulie katika Kristo, amina. Unajua kuna watoto nyumbani, walivyo nyumbani wanaonekana watoto wema watukutu wakiwa shuleni, lakini nyumbani wapole, wazuri. Kama wewe hapo ni mtoto mzuri sana, natamani uwe hivyo siku zote. Leo tuna somo lingine. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Mwalimu mmoja aliwaita wanafunzi wake akawaambia, ninyi watoto sikilizeni tangazo. Tangazo ni hili: kila mtoto aende akalete ndege, alete ndege, kila mmoja akalete. Basi watoto wakaondoka, wakaenda wakamletea mwalimu wale ndege, wamewashika kwa uzuri. Tangazo la pili, kila mtoto achukue ndege aende mahali atafute kona nzuri ajifiche, halafu akishajificha amnyonge. Watoto wakiwa wametulia kabisa bila kupiga kelele, wakawaza, wakasema, mbona ni rahisi, mimi ninajua kunyonga. Unajua kuna watoto walishawahi kuona wenzao wakinyonga shingo, anavuta. Huyo mtoto akaondoka, akatafuta sehemu, akatulia, akaangalia watoto wengine wote wananyonga, wananyonga, wananyonga. Huyu mtoto akatafuta kona, akajificha, asiweze, akajificha, asiweze. Mwalimu akasema, we njoo, imekuwaje? Ukweli nimeshindwa kumnyonga ndege kwa sababu kila nikiangalia naona Mungu ananiona. Unajua kuna watoto ambao tulikuwa nyumbani tumezoea kuona picha ya Yesu. Yaani tulikuwa tukienda hivi unaona anakuangalia. Ukija hivi unaona inakuangalia. Ukiinama, wangapi wanajaribisha hizo picha? Wamekuwa waaminifu. Yeye akasema siwezi, maana uso wa Mungu unaniona. Nimejifunza niziwa kampeni ya kupimwa kama wanaweza kutulia kwa uaminifu, kwa kumtunza, kumheshimu Mungu wa mbinguni. Wakaweka mpango, wakamshawishi mfalme. Mfalme akasema inawezekana. Wale vijana hawakutii. Mfalme akawaambia, sikilizeni, Shadrach, Meshach na Abednego, hili ni onyo. Nitakwenda kupiga vyombo, Mtakaposikia zomari, ziko wapi? Ngoma. Mtakaposikia zomari, zomari, njoo na zomari yako. Njoo usirudi. Fuata nyuki na wenzako. Zomari, piga hiyo zomari. Mmezisikia? Sogeni hapa watoto wazuri. Mkisikia zinalia, puliza mwanangu, inalia na hii nayo, puliza tu. Basi basi, inatosha. Mtakaposikia hivyo vyombo, yani hawa kana kwamba walikuwepo wakati huo. Basi mwanangu, nimekusikia. Endelea. Mtakaposikia kelele za vyombo wote mwabudu. Mwabudu. Mimi nimefundishwa kumwabudu Mungu, sio kuabudu sanamu. Hebu kaeni sasa wanangu, kaeni kwenye viti. Kaeni kwenye viti. Wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili. Nataka kwangu. Haya. Mtakaposikia wote msujudu. Wakasema, mfalme usihangaike, hakuna haja, hata usipate shida. Unasema Mungu wetu hatatuokoa, achana na hiyo biashara. Mfalme akapata hasira, akasema, nione mtu analeta jeuri hivi mbele zangu, haiwezekani. Chochea moto. Mfalme akaagiza moto ukachochewa mara 7 kuliko mwanzoni. Nimesema mara ngapi?
Mara 7.
Mara 7. Mara ngapi nimesema?
Mara 7.
Hivi 7 ikoje kweli? 7 inakuwaje? Hebu onyesha 7. 7. Mara 7. Ukawa mkali kwelikweli. Wakachukuliwa wale vijana kwa sababu wamekataa kumtii mfalme, wakatupwa katika moto. Halafu wakati wanatupwa kwenye moto, wale wanaume walioshiba wanene walipowabeba wakiwarusha hivi, wao wenyewe wakalambwa na moto. Shwa, tufanye shwa shwa. Mfalme anakaa, mwanangu sasa kaa hapo na mwenzako, kaa pale. Na hiyo George. Mfalme akaanza kuangalia, anasema, mbona kama tulitupa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, mbona ninatazama naona vijana walikuwa wamefungwa kamba mikono na miguu, lakini wako tu ndani wanaongea. Hebu nyosha mkono. Wanasalimiana, wanasalimiana. Bila shaka hawa vijana ninadhani walikuwa pale ndani, kama sio kuongea, waliimba wimbo au walikumbuka wimbo mzuri waliokuwa wanafundishwa wakiwa wangali watoto. Namwamini Mungu anitunza. Kama unaweza kuimba, imba. Milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anili. Watoto hawa walikuwa wamefundishwa wakiwa wadogo kama ninyi. Walifundishwa nini? Kumtii Mungu peke yake. Kama leo unafundishwa kumtii Mungu, hata siku moja usibadilike. Hawa vijana kwa kuwa walijua Mungu na walisema tunajua Mungu wetu atatutetea, walitembea katika moto wakitabasamu. Mfalme anaita, anasema, njoni viongozi, njoni mawaziri, tazameni tulirusha vijana watatu na sasa wanne. Huyo wanne si wa kawaida, anaonekana kama mwana wa miungu, anaonekana ana uwezo. Ninakumbuka wimbo mmoja rafiki zangu wa Kibada walikuwa wanaimba, huwa wanaimba, ni wengi wetu wametupwa Kwenye tanuru la moto. Kwa mshangao walimwona mtu mwingine, mwana wa Mungu. Ni nani huyo katika moto? Mfalme anauliza. Ni yeye yule mwana wa Mungu, anabeba wale waliochoka dhorubani. Rafiki zangu, katika maisha utapita nyakati utaambiwa umkatae Mungu, unaambiwa ukimkataa Mungu hatutakutesa, simama imara. Ninyi bado watoto wadogo, hata siku moja usimkatae Mungu kwa kushawishiwa. Rafiki, hakuna pande mbili. Biblia inasema katika Mathayo, wapo watu ambao huchagua pande mbili, wanampenda Mungu na wanataka kutumikia mali au shetani. Yaani siku zinakwenda, wanatamani kote kote, wanatamani kote kote. Mimi nilikumbuka tukiambiwa wadogo, ukitanua sana miguu waweza kupasuka. Huwezi kutamani kushoto ukatamani kulia. Chagua kama ni Mungu peke yake, watoto wazuri. Hakuna mtu anayetumikia mabwana wawili, maana utampenda huyu, utamchukia huyu, utajipendekeza kwa huyu. Na kuachia mambo matatu. Mambo matatu. Nimesema mambo mangapi?
Matatu.
La kwanza, bora kumkosea mwanadamu ukamheshimu nani?
Mungu.
Imetufaa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Full stop. Jambo la ngapi?
La pili,
Jambo la kwanza nimesema bora kumtii Mungu kuliko nani?
mwanadamu.
Yaani hata milima iondoke, mimi hapa ni Mungu. Jambo la pili, uaminifu unalipa. Haleluya! Yaani hawa vijana wamekaa hapo, mfalme akasema, hebu waleteni huku nje, waleteni huku. Hakika huyu Mungu wao ndiye Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa. Ni kwa sababu walisimama imara watoto. Uaminifu unalipa. Huo ndio mlango wa wengine kumfahamu Mungu. Ukiwa mwaminifu, wengine watamfahamu Mungu wa kweli na watasema kuanzia sasa na tumwabudu Mungu wa kweli. Tatu, Bwana ndiye anayekupigania. Hivyo watoto leo ninawakumbusha, Mungu anatamani tumpende peke yake. Katika kitabu cha Ufunuo 2 fungu la 10 kuna maneno napenda niyasome, ambapo ahadi ya Mungu ya thamani iko kwa ajili ya mtoto anayempenda Mungu. Huko nyumbani, hapo katika shule hiyo, shule hiyo Blue Sky Dar es Salaam, ahadi ya Mungu ni hii. Ufunuo 2:10 inasema, usiogope mambo yatakayokupata. Hebu sasa watoto turudie. Usiogope.
Mambo yatakayo.
Rudia maneno haya. Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu baharini.
Yes, mtatupwa katika bahari iliyochafuka. Bahari imechafuka, unatupwa. Unajua rafiki yangu, Yona aliamua kujificha kwenye chombo. Akasema nitakaa huko nijifiche, sitamtii Mungu. Aliambiwa aende Ninawi, akatoroka, akajificha, wakamtupa baharini. Utatupwa kwenye bahari iliyochafuka, lakini mtii nani? Mungu. Yes. Na mwisho, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Gracious, Njoo uombe mwanangu. Omba. Mungu atusaidie tuwe waaminifu mpaka kufa. Tusimame wote tuombe.
Asante Mungu kwa kutulinda tulivyomaliza baada, utulinde kwa jina Yesu, amina.
Amina. Mbarikiwe sana.